Tayari? Karibu kwenye Soka Afrika. Wananchi, mko tayari? Karibu kwenye Soka Afrika.
Baada ya Yanga kufuzu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika huko Afrika Kusini, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi alifanya mahojiano na televisheni kubwa Afrika, kipindi cha Soka Afrika kinachoonyeshwa kupitia chaneli mbili tofauti ndani ya DStv. Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, alizungumza hiki kwamba haya ni maajabu na nini Yanga watanufaika mara baada ya rais wa Yanga kufanya mahojiano na televisheni kubwa Afrika ya Kusini kupitia chaneli mbili za DStv. Yeye anasema tunapozungumzia DStv tunazungumzia one of the biggest TV operator in Africa. Inapatikana ndani ya nchi 50 kati ya nchi 54 barani Afrika. Tafsiri yake ni kwamba rais wa Yanga ataonekana live na asilimia 92.5 ya Waafrika. Hii ni hotuba ya Afrika kwenye football. Tunapataje hii fursa na nafasi? Sasa Ali Kamwe ameonyesha wamepataje hii nafasi. Amesema kwanza, klabu inafanya vema. Siri kubwa nyuma ya hizi interview kubwa ni performance ya timu. Huwezi kuitwa kuhojiwa hapa kama wewe umezoea kufa kiume tu. Mbili, mahusiano ya kimataifa. Hii ni muhimu zaidi ya mtandao wako nje ya mipaka ya Tanzania ukoje. Yanga kwa ukubwa na ukongwe wake plus ukubwa wa mkuu wa idara ya habari, hii sio tatizo kwetu. Nini faida ya hizi interview? Sasa ameorozesha tena faida, amesema pengine umekuwa ukijiuliza hii tangu juzi, Yanga inanufaika vipi na haya mahojiano anayofanya rais wetu? Ni kuambie faida sio kwa Yanga pekee, hata Tanzania inanufaika kivipi? Hersi anakwenda kuitangaza nchi yetu, ligi yetu na tamaduni zetu kwa ujumla. Waandishi wakubwa hapa Afrika Kusini wana shauku ya kutaka kujua siri ya mafanikio ya Yanga. Timu imewezaje kukusanya zaidi ya bilioni 1 kwa wanachama? Kwa nini fans emergency yao ni kubwa? Wametazama paredi ya ubingwa wa Mamelodi na Yanga, tofauti ni kubwa mno. Nini kinachowaunganisha Yanga na wanachama wake? Yote watajifunza haya kutoka Tanzania. Wakitoka hapa watatamani kujua kuhusu ukubwa wa ligi yetu, wataweka jicho la karibu. Thamani ya ligi na wachezaji wetu inazidi kupanda. Kwa upande wetu Yanga, faida kubwa ni hizi interview, ni kuiuza na kuitangaza zaidi nembo ya klabu. Yes, tumefika fainali ya kwanza ya CAF, lakini kama klabu tunanufaika vipi kimasoko, kibiashara na haya mafanikio? That where president anasimama na kuongea na Afrika. Hili ni somo ambalo maafisa habari wa Tanzania tunatakiwa kujifunza kwenye haya mashindano ya kimataifa. Majukumu yetu ni makubwa mno, tusiishie kupiga selfie tu na kurudi. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe akizungumza au akidadavua mara baada ya rais wa Yanga Engineer Hersi kupata nafasi ya kufanya mahojiano na kipindi kikubwa Afrika, Soka Afrika, ambacho kinaonyeshwa na chaneli mbili kupitia DStv. DStv ambayo inaonekana kwenye nchi 50 Afrika kati ya nchi 54 ambazo zinapatikana bara la Afrika.